ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ndugu zangu watukufu Islam, kabla sijamkaribisha mgeni wetu, ni miongoni mwa wageni ambao tayari wameanza kuhudhuria katika mji wetu kwa mwaliko maalum wa kuja kushiriki nasi katika shughuli ya maulidi ya kesho. Kabla sijamkaribisha, nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Masjid Mufti Simba kuwashukuru Waislamu wote, kina baba na kina mama, vijana ambao kwa pamoja wiki iliyopita tulishirikiana kuandaa hafla yetu ya hapa Masjid Mufti Simba. Alhamdulillah, hafla ilikwenda vizuri na kama mlivyoona, nina salamu nyingi kutoka kwa mashekhe wengi waliohudhuria na wale ambao hawakuhudhuria. Wengi kati yao kutokana na mbanano wa majukumu wamesikitishwa na kutokufika, lakini waliomba niwafikishie salamu kwamba maulidi yetu ilifana vizuri. Kwa hiyo kwa niaba yenu tulipokea salamu hizo, nikaona si vizuri nisiwafikishie salamu ambayo ni muhimu muipate. Lakini kubwa ni kuwashukuru kwa ushirikiano mlioonyesha. Tunahitaji utaratibu huu, na kwa kuwa ndio mfumo wetu, basi tusirudi nyuma katika swala hili, tuendelee kushirikiana kadri tunavyowafikishia jambo. Hamjatuangusha, hatuna cha kufanya ila ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape husnul khatima. Ndugu zangu, tunaye mgeni hapa Shekhe.
Umeme siku ya maombi inaweza kuanza kuanzia leo jioni,
Haya, mratibu wa habari katika Masjidi Mufti Simba Sheikh Zaid anasema wale wote wanatumia channel za Mzee Ngarama kuanzia saa 10 waangalie maulidi ile itakuwa hewani. Kwa hiyo mwenye fursa hiyo atakaa na aangalie. Nasisitiza tukio la leo la mechi ni kweli ipo na ni mechi muhimu sana kwetu, hasa kwa wale makatibu wenye viti, maana jamaa za kucheka kabla ni kwamba mimi ndio kiongozi wa watendaji wote wa BAKWATA mkoa mzima. Kwa hiyo timu yangu naiamini na vijana wengi wazuri wenye uwezo, lakini na mimi binafsi nitakuwepo uwanjani. Njooni muone yale tuliyoacha enzi za miaka hiyo. Nilikuwa mchezaji mpira na mimi zamani, sio kwamba ni shekhe tu au mahali, niliwahi kucheza mpira zamani. Kwa hiyo inshallah nitakuwepo, njooni mnishabikie kwa wingi. Yale mambo ya primary ile umitashumta nakumbuka ile tulicheza michezo na mambo mengine, inshallah tutakuwa pamoja. Kwa hiyo njooni angalau kwa jambo hili la siku moja la kuhudhuria furaha ya Uislamu kwa furaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe alikuwa ni mwana michezo, alikuwa ni mwanariadha mzuri. Hakucheza football, lakini alikuwa ni mwana riadha. Alikuwa akifanya mazoezi hayo peke yake mpaka akashirikisha familia yake. Mmoja katika historia maarufu amewahi kushindana na Mama Aisha kukimbia mbio. Kwa hiyo ni mwana michezo, na katika masomo mbalimbali ya dini tunafundishwa swala la michezo ni sehemu katika mafundisho ya Uislamu. Inajenga stamina na kuweka akili kukaa vizuri. Lakini almu'minu alqawiyu, bila mazoezi hata ule utajaza tumbo, utajaza mwili, lakini utakuwa huna maana yoyote. Kwa hiyo mazoezi bado ni kitu muhimu. Njooni kina Mzaidi mshuhudie, kina Mzee Kitwana njooni mshuhudie mambo yatakayofanyika siku ya leo. Mimi namba yangu ni namba 9 ile. Kwa hiyo kipa ni shekhe wa mkoa. Sasa sijui kama atamudu leo. Kipa wa mashekhe ni shekhe wa mkoa, alafu mimi ndio forward wa watendaji. Mje mshuhudie inshallah. Shekhe karibu sana. Na shekhe huyu si mgeni katika masjidi hii. Nimekuja wakati khatibu anahutubu, mmoja mambo muhimu aliyofanya Mzee Mwinyi kuja kusuluhisha mzozo wa Uislamu. Lakini katika kipindi kile ambacho watu walikuwa kimbughudhi almarhum Mufti Issa Shaaban Simba, nakumbuka Sheikh Kazuba aliwahi kuja na alikaa katika masjidi hii.
Na akawachambua wale watu kwa sifa zao na alama zao alizosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika masjidi hii si mgeni, wageni ni sisi ambao kizazi kile kimepita, sasa ni kizazi kipya. Shekhe, karibu tafadhali. Ila baadaye nitatoka na kwenda kuna jukumu nenda kufanya inshallah.
Inshallah. Inshallah.